Siku ya leo tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho ya safari ya madereva ambao wamepata ajira ya udereva huko nchini Qatar. Tunafanya maandalizi ya mwisho ambayo yalikuwa yakitolewa na agent ambaye tumeshirikiana naye huko Qatar aliyofanyia maandalizi hayo, lakini vile vile ubalozi wa Tanzania nchini Qatar ulifanya pia maandalizi hayo kwa ajili ya madereva kwenda huko. Leo jumla ya madereva 23 walifanyia maandalizi, ikiwa hii ni awamu ya pili ya madereva ambao wanakwenda huko. Awamu ya kwanza walishaondoka na idadi yao waliondoka madereva 45, na awamu hii wanaondoka 23 ambao safari yao kuna ambao wataondoka tarehe 28, kuna watakaoondoka tarehe 29 na kundi la mwisho litaondoka tarehe 30. Kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kushukuru ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu kwa ushirikiano mkubwa ambao wametuonyesha katika mchakato mzima, lakini vile vile kushukuru ubalozi wa Tanzania nchini Qatar ukiongozwa na Balozi Aweso. Wamekuwa na ukaribu na ushirikiano kwa muda wote pale tunapohitaji, lakini vile vile niwapongeze hawa madereva ambao wamefaulu na wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi huko, na wamepata nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine itakwenda kubadilisha maisha yao, lakini vile vile itaifungua Tanzania kujulikana zaidi katika soko la ajira la kimataifa, na itazidi kufungua milango kwa Watanzania nyingine huko mbeleni kuweza kupata nafasi hii.
Kwa majina anaitwa Eric Michael Mushi, ni mmoja kati ya candidate ambao nimefanikiwa kupata kazi nchini Qatar. Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa Mkapa Foundation pamoja na Imara Horizon kwa nafasi hii ambayo wametupatia sisi vijana. Pia napenda kuwasihi vijana wenzangu watakapopata fursa kama hizi wazichangamkie, pia wasione kama ni utapeli ambao upo mjini, lakini wachukulie kama fursa na ambazo zitaenda kuamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Pia kabisa napenda ni shukuru serikali ya mama ambayo imewezesha kutoa fursa hizi kwa vijana tuweze kuzichangamkia na tuweze kuliwakilisha taifa.
Kwa majina yangu naitwa Bright Evod Komba, dereva mojawapo ambaye naendelea kufanya kazi nchini Katari. Na ishukuru sana Mkapa Foundation kwa kushikana na Imara Horizon ambao walitoa fursa hii, pia kushirikiana na serikali ya Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia. Tulikuwa tumeanza mchakato wetu pale NIT kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu, kufanya usaili pale. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa ni watu wengi zaidi ya 1000, lakini Mungu ni mwema na sisi tuliojitokeza tumepata nafasi hiyo. Napenda kuwashauri vijana wenzangu, fursa zote zitakazojitokeza kama hizi tuweze kuzichangamkia. Hatujatoa pesa yoyote, haikuwa na upendeleo wote. Mimi nilitokea mjini Dodoma na nikaja kufanya kazi hapa, kufanya usaili hapa NIT na nikafanikiwa kupata kazi hii, na tunatarajia kuondoka hivi karibuni. Swala ni la uwazi, tujitahidi kwa hilo. Asanteni.
Nitoe wito kwa wale ambao hawakupata nafasi hii waendelee kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii za Mkapa Foundation pamoja na Imara Horizon. Huko pale nafasi nyingine za ajira zinapatikana tutazitangaza, na wasiache kuomba nafasi hii. Hizi ni nafasi ambazo zinakuwa zinajitokeza kila muda na ni kwa ajili yenu wa Tanzania, na tutambue kwamba hizi nafasi ni za ajira zenye staa, sehemu ambayo serikali ya Tanzania yenyewe imejiridhisha kwamba ni sehemu ambazo ni salama na ambazo Watanzania wanaweza kufanya kazi. Hivyo wao wana imani pale wanapoona tumetangaza nafasi za ajira, basi wasirudi nyuma, wajitokeze kwa wingi na kuomba nafasi hizo.